Leo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2022, Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyokuwa ya Serikali kupitia kikao chake cha 48 ambacho kimefanyika leo, bodi imefuta jumla ya mashirika 29 kutoka kwenye orodha ya mashirika yaliyosajiliwa na kupitia ofisi yetu ya msajili. Na sababu ambazo zimefanya mashirika haya yafutwe ni kimsingi yote 29 yameomba kwa hiari kuondolewa kwenye daftari letu la mashirika yasiyokuwa ya serikali kufuatia kushindwa kuendelea na majukumu yake na kushindwa kutekeleza katiba za mashirika haya. Kwa hiyo wameomba wenyewe kwa hiari, lakini ni kiutaratibu na kisheria hawezi wakajiondoa tu, ni lazima waondolewe kupitia kanuni zetu na sheria zetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria yetu ya NGOs ya mwaka 2002, bodi ndio yenye mamlaka ya mwisho ya kufuta mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutoka kwenye orodha yake. Ni kweli kwamba uamuzi wa kufuta mashirika siku zote sio uamuzi mwepesi, na kama bodi tumekuwa tukifanya mijadala ya kina kabla hatuja kubali au kuidhinisha uamuzi wa kufuta mashirika kutoka kwenye daftari letu. Lakini tunatambua ziko changamoto mbalimbali ambazo mashirika yanazipitia moja moja. Sasa ikiwemo ni pamoja na kushindwa kujiendesha kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo wengine wanakuwa ufadhili umekoma, kwa hiyo hawana namna ya kutafuta rasilimali kwa ajili ya kujiendesha. Lakini wengine wanakuwa kwenye migogoro ndani ya shirika. Kuna migogoro ambayo hatua za usuluhishi zimefikia mwisho, na hatimaye kwa sababu wameshindwa kuridhiana, wao wenyewe kwa hiari wanaomba kama suluhu waondolewe kwenye daftari. Lakini tumetazama hizo sababu zao mbalimbali, na kwa sababu lazima tujiridhishe. Kwa hiyo ofisi ya msajili wamepita kwenye mashirika hayo wakafuata taratibu zingine, kwa sababu wanapoamua kujiondoa ni lazima kama kuna mali ambazo zilikuwa chini ya shirika ni lazima zirudi kwenye umma na zipelekwe kwenye mashirika mengine ambayo yanafanya kazi na na hayo. Lakini nikubaliane na wewe, ni changamoto kwamba unapoona kuna mashirika yanashindwa kujiendesha, maana yake ni kwamba kuna tatizo. Lakini hata hivyo, kufuatia maelekezo vile vile ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye lile jukwaa la mwaka la mashirika yasiyokuwa kiserikali, ofisi ya msajili na wizara ilipewa jukumu la kuandaa mkakati wa kuyaendeleza haya mashirika hasa inapokuwa kuna tatizo la kiufadhili. Kwa namna gani yanaweza yakaendelea kuwa na uwezo wa kujiendesha hata pale ufadhili unapokoma au kunapokuwa kuna matatizo ya kiufadhili. Ni mkakati ambao sasa inabidi uje kujibu haya matatizo. Kwa hiyo naamini hatutaendelea kuona mengi yakifungwa au yakifutwa au yakiomba kufutwa kwa hiari zao, tutakapokuja na huu mkakati wa kuyaimarisha na kuyajengea uwezo, na pengine ni eneo ambalo hata sisi limetupa eneo la kuangalia kwa macho mawili kwamba ni lazima sasa tujielekeze tunakoenda kupunguza mwenendo wa mashirika kujiondoa kwa hiari au kuomba kufutwa kwa sababu yameshindwa kujiendesha na kutekeleza majukumu yao. Lakini hata hivyo ni haki, wanazo haki kama mashirika pale wanapoona majukumu waliokusudia awali kuyafanya Aidha wameyakamilisha ama wanadhani sasa wanahitaji kubadilisha mwelekeo, wanayo haki ya kusema hili eneo tumekamilisha, tunataka tuhamie kwenye eneo jingine. Kwa hiyo nikubali kwamba ni changamoto, lakini ziko jitihada ya kufanyia kazi changamoto hii.